Mama mzima.
Zima vipi?
Safi. Da, samahani. Sijua kama nitakupotezea muda wako.
Mm.
Ah, samahani, nilikuwa sio kwamba siku ya kwanza kukuona, ila wewe utakuwa siku ya kwanza kuniona, maana nilikuona sehemu moja hivi. Na hivyo bwana, mimi nimetokea kupenda bwana. Ah, nimetokea kuupenda bwana.
Hmm. Sasa unawezaje kumpenda mtu kwa siku moja jamani?
Sio kwamba nawezaje kumpenda mtu kwa siku moja. Unajua nini? Mimi mtu afu sio hapa ukiangalia. Mimi mtu wa mbali sana, sio hapa. Mimi mtu wa Dar es Salaam. Nimekuja hapa kwa jambo moja tu, nimekuja kuangalia viwanja hivi. Nataka nitengeneze kampuni yangu hivi. Sasa nimekuta binti kama wewe. Kaje kusema kuwa na mtu kama mimi. Unawezaje ukawa na kitambaa kama hicho? Natakiwa mtoto kwanza ajiachie kuwa na rasta. Nini? Au sio? Yaani nguo kama hizo sio. Yaani natakiwa navaa nguo za milioni. Au sio bwana? Basi nikubalie basi.
Hmm. Eti oh, mtoto wa Bakhresa. Mtoto wa Bakhresa amevaa nguo kama hizo? Eti oh, mtoto wa Bakhresa. Mtoto wa Bakhresa amevaa ebo ebo.
Hebu sio shida. Mimi nimekuja huku nimeamua kuja tukaangalia kwanza viwanja, ndio maana sijataka kuvaa kwanza viatu vya bei. Maana nikivaa viatu vya bei watu wataanza, oh, yule bosi. Natakiwa unajishusha kwanza thamani ili kwamba vitu vingine hii ufanikiwe. Wewe hebu kuwa mwelewa.
Hmm.
Unachelewa wapi?
Hmm. Yaani ninavyokuangalia hata uendani. Eti wewe mtoto wa Bakhresa.
Afu wewe mwanangu. Oh jamaa unababwaja sana ujue. Muda wote unakuja sister. Kama unataka mkaa twende zetu tu. Yaani mwanangu wewe unafeli kishenzi. Mwambie mkaa upo debe shilingi 2000 tuondoke. Sasa mwanangu muda wote unafanya nini sasa?
Ah, kwa hiyo unauza mkaa?
Unajua wewe ngoja, unanijua mimi?
Oh, umesikia sister?
Unajua na mimi na
Si mika yetu mizuri hivi unajua. Yaani ukiweka kwenye hebu twendeni. Yaani
Mimi kanaambia mtoto wa Bakhresa, mtoto wa Bakhresa ndio nilikuwa nashangaa mavazi alivyovaa.
ngoja kwanza, ngoja kwanza niwaulize. Sasa wewe unakuja unaniambia kwamba mkaa unauza mkaa au vipi? Kama unataka tununue mkaa wako wewe sema debe shilingi ngapi? Wewe unahitaji mkaa? Mimi sina shida mkaa. Wewe unahitaji mkaa?
kwa mwanangu umeanza kunikataa. Kwani wewe alikuwa anakuambia nini?
Eti wewe mimi mtoto wa Bakhresa nitoka kukupenda, nimetoka Dar es Salaam kuja huku kutafuta mashamba.
Sasa mwanangu, sasa hapo
Ah, ila kweli oh bwana huyu mtoto wa Bakhresa.
Hebu achana mimi bwana, mtoto wa Bakhresa, mtoto wa Bakhresa wewe mdadi mimi kama hiyo, wewe tuna ilivyo.
naye nenda misuko yenyewe umesuka sijui ya 500 unaelekea.
Hebu toka hapo. Mwenzangu chika kwanza. Hivi wewe unaweza kujilinganisha na mimi?
Nenda huko dela la Mama Samia.
Unaweza kujilinganisha na mimi?
Vijiola vya mikoko hivi nenda huko.
Hii, yaani kilaja mkopo umeshinda umekwama hapo.
Sura kama punda.
Yako umeiona hiyo, kwa mweusi kama una usipagi.
Hayo unaita kusema ukuta wote wanakuta kama hiyo unaita kusema. Ngoja mimi niende kazini. Masuala ya ndoa tutaangalia. Wewe ngoja kwanza mimi nijipange kwanza. Masuala ya ndoa sasa hivi sio. Unajua mwezi wa kwanza huu bado hali mbaya. Unataka ndoa kama kipindi kama hiki. Kweli?
Yaani nataka nikuelewaje? Yaani mimi sina maneno mengine ya kuongea zaidi ya kunioa tu.
Mbona kama unanipa wakati mgumu sana.
Nakupa wakati mgumu au wewe hapo ndo unanipa Wakati mgumu.
Hivi wewe ni nani aliyekushawishi kwanza hadi tufunge ndoa mapema?
Sijashashia na mtu, ila mimi hapa mwenyewe ndo nimetaka.
Hebu ngoja kwanza mimi niende kazi.
Uende wapi?
Ngoja mimi niende kazini kwanza.
Hatujasikia mwafaka hii wala mama hatujasikia mwafaka.
Hebu wewe kwa mwelewa, hebu ngoja niende kazini.
Hapana,
Hebu wewe ngoja kwanza mimi nitoke kazini. Kisha toka kazini tutakuja kuyajadili tuyafanyaje. Ndoa itakuwa mwezi wa ngapi? Na tuende kwa wazazi tukaelekeze kwamba jamani, ndoa yetu inatakiwa iwe mwezi fulani, mahari inatoa shilingi ngapi ili kujulikana. Sasa yani mimi masuala ya ndoa, hebu tufanye mwezi wa pili basi. Jamaa wangu, bora umefika. Shemeji yako anasema anataka tufunge ndoa eti mwezi huu. Huu mwezi unapokuangalia mwezi wa kufunga ndoa.
Kwani yeye ndo anataka ende naye wapi?
Nataka nikaendelee na baba.
Sasa huyu si upo, utafunga tu hiyo ndoa.
Sitaki, nataka muda huu ndoa, nataka ndoa. Kama uelewi au?
Muda huu yani. Unataka ndoa muda huu? Kaeni hapo.
Ndoa leo.
Kaeni hapo. Mtu anataka ndoa kitu rahisi.
Sasa bwana jamani,
Kaa hapa. Ndoa. Katika jina la Baba na la Mwana.
haya wewe umeshakuja. Haya ndoa inafungwa.
Weka hapa tufunge ndoa. Ndoa ndoa kila siku mtu anataka ndoa leo.
Sasa ndoa hata keki hamna.
Sasa nini? Keki ya nini? Hapa ndoa mnaenda kulala siku 3 bila kufungua kamba.
Ndoa ndio ndoa sasa, ndoa imepita hii. Hata wazazi hawajajua.
Unaona wako uanze kupiga piga makelele ndoa ndoa ndoa.
Sasa na maombi hapo juu kwa juu. Unakuwa unaombea na
Maombi nawaombea, kwani mnataka maombi aina gani?
Mungu Baba bariki hii ndoa. Haya. Na baba.
Bado naomba.
Ah, oh.
Mungu Baba tusaidie hii ndoa idumu miaka mingi. Amen. Mkifungua hii kamba mshaachana, ndoa ishafungwa. Kwa hiyo.
Sasa ndo twende ndani. Tumetaka hii ndoa.